Kwa majani chai, anaweka ushuru kwa ng'ombe, anaweka ushuru kwa kila kitu ya Mkikuyu, kwa avocado. Then Muthoni akipinga ati Muthoni hawezi pata maendeleo. My friend, kama kuna mtu mkabila ambaye hapendi hata Mkikuyu ni Rigathi Gachagua. I will not apologize. Huwezi kuwa kiongozi kiwango ya Rigathi Gachagua na unaambia viongozi wengine hawezi pata maendeleo.
Na anawaribia.
Anaharibia kila mtu. My friend, mimi nimeona nimeshangaa nikiona Maina Kamanda ati anacho Uhuru Kenyatta anaenda kufuata. Kama Gachagua ni mwanaume apeleke rali Mombasa. Na langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Mimi nataka kuzungumza kulingana jinsi nimeona ya kwamba Rigathi Gachagua amezindua chama chake ya kisiasa. Ile ni chama cha Rigathi Gachagua personal na familia yake, sio chama cha Wakikuyu. Wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alizindua TNA, sikuona mamangu Margaret Kenyatta. Sikuona. Wakati Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto alizindua chama chake ya URP 2013, sikuona Mama Rachel akiwa na William Ruto akizindua chama cha URP. So ukiona ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua anazindua chama chake kwake nyumbani na kona Bi Dorka, hiyo ni chama cha Rigathi Gachagua na familia yake.
Si ndio? Yes.
Mtu asikudanganye. Hakuna mahali Gachagua anatupeleka. Ndugu zangu wa Kikuyu, nataka niwaambie kitu moja. Only one thing, na mtanikumbuka. Kama kuna mtu ameletea Kikuyu shida ni Rigathi Gachagua. 2022 Uhuru Kenyatta ndiye aliwaambia kwamba mchague mtu ambaye anajua na anasaidia Wakikuyu. Gachagua akasema kwamba Uhuru ni kimlevi na akasimama mchana. Rigathi Gachagua akasema kwamba Uhuru Kenyatta asimuue jinsi Kenyatta mzee aliua nani? JM Kariuki. So kama mtu anaweza simama atukane Uhuru Kenyatta mchana ati babake Jomo Kenyatta aliua JM Kariuki, my friend, we cannot tolerate nonsense ya Gachagua Central. Nataka niambie jamii ya Central, the only man ambaye anasikika amekubalika Kenya mzima, kaunti zote 47, ni Uhuru Kenyatta Muigai, mtoto wa Mama Ngina, huyo mlevi.
Yes. Ndio. Kweli.
Kama kuna kijana ambaye amekubalika Central mahali popote ni huyu mlevi mmoja Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta, Gachagua ndiye aliorganize goons akaibia mbuzi.
Msisahau.
Huyu Gachagua moja ndiye akaorganize jinsi watauza shamba Uhuru Kenyatta. My friend, people like Gachagua, people like Moses Kuria, people like Kimani Ichung'wah, wao ni watu wanaosaidia Mkikuyu. Ajenda wao walikuwa na ajenda ya kupora mali ya Kikuyu, kutajirika ili Mkikuyu akuwe slave. Ndugu zangu, leo hii tarehe 15 Gachagua ameshindwa chama. Nataka nikuambie kama Gachagua atapata wabunge 10 Central, mkuje mniulize 2027.
Yes.
Muthoni Wamuchomba amekwepa na amemkwepa na sababu. During masuala ya financial bill 2023-2024, huyu Gachagua ndiye alienda Githunguri constituency akaambia watu ya kwamba hamtapata maendeleo kwa sababu mbunge wenu anapinga nani? Anapinga financial bill. Financial bill ambayo ilikuwa inaua Mkikuyu. Anaweka ushuru kwa akademia, anaweka ushuru kwa majani chai, anaweka ushuru kwa ng'ombe, anaweka ushuru kwa kila kitu ya Mkikuyu, kwa avocado. Then Muthoni akipinga ati Muthoni hawezi pata maendeleo. My friend, kama kuna mtu mkabila ambaye hapendi hata Mkikuyu ni Rigathi Gachagua. I will not apologize. Huwezi kuwa kiongozi kiwango ya Rigathi Gachagua na unaambia viongozi wengine hawezi pata maendeleo.
Na anawaribia.
Anaharibia kila mtu. My friend, mimi nimeona nimeshangaa nikiona Maina Kamanda ati anacho Uhuru Kenyatta anaenda kufuata. Kama Gachagua ni mwanaume apeleke rali Mombasa. Kama yeye ni mwanaume. Kwa sababu Gachagua alitukana kila mtu hii Kenya. Gachagua alitusu kila mtu. Akatukana Raila Odinga, akachukua Maina Njenga akataka kuua. Ni sasa kama Maina Njenga anataka Mkikuyu mwenzake, wewe mwenye si Mkikuyu, Gachagua atakufanyia nini?
Msisahau.
Bwana, lazima sisi kama vijana wa Kenya tuangalie viongozi. Si ati ni kabila yangu ni nzuri, but people like Gachagua hafai kukua mali. Na hii nataka kusema, nasikia kwamba nataka kusema simama tu. Kama unataka kukua upinzani 100 years, mdhubutu kufuata Rigathi Gachagua.
Ukijiamini.
Mdhubutu. Mimi nafuata Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta sema left, naenda na Uhuru Kenyatta left.
Yes.
Kwa hakuna siku Uhuru Kenyatta atatakia Mkikuyu mabaya. Hakuna siku. 2007 Uhuru Kenyatta mtoto Mama Ngina alirisk maisha yake kule Naivasha kutetea nani? Mkikuyu. During post election, Gachagua alikuwa dio wakati huo, alisaidia Mkikuyu wangapi? Ye kama dio wakati alikuwa Molo, alisaidia Wakikuyu wangapi?
Kona.
During post election huyu Maina Njenga maana anaitwa Mungiki Alirisk maisha yake na akachukua mali zake na magari zake kwenda kutoa Wakikuyu kule Molo na kule Naivasha kule Nakuru kurudisha Central. Huyu Maina Njenga Gachagua anatuambia kila siku ati Maina Njenga ni Mungiki. My friend, afadhali ufuate huyu Mungiki Maina Njenga ambaye anasaidia Mkikuyu kuliko mtu ambaye anasema yeye si Mungiki na yeye saidia Mkikuyu. Bwana, siasa si mahali ambao unaonea huruma. Na hii tunataka kuambia Gachagua hatuna huruma sasa na wewe. Hatuna huruma. Huruma sasa hatuna na wewe. Wewe tuambie ni nani aliyekutuma utukane Uhuru Kenyatta ni mlevi? Ni nani aliyekutuma akwambia kwamba Gachagua ati Uhuru Kenyatta babake aliua JM Kariuki? Kama Uhuru Kenyatta babake aliua JM Kariuki, kwa nini hukuenda kwenye mahakama? Kwani Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa anahusika na mambo ya mauaji ya JM Kariuki? People like Gachagua ni sio viongozi. Watu wanazungumza bila break. Kiongozi hawezi zungumza vile namna Gachagua anazungumza.
Huyo si mwanasiasa.
Bana. Then sasa anajifanya, anataka kujifanya ati oh, usitukane Uhuru Kenyatta. Kama kuna mule alidhalilisha Uhuru Kenyatta ni Gachagua. So Gachagua hawezi kutuambia yeye ndiye anapenda Uhuru Kenyatta.
Kweli. Kweli.
Gachagua apende Uhuru Kenyatta. Gachagua apende Wakikuyu. Anataka kudanganya Wakikuyu wampee power ndiye akuje kudhulumu naye tena Wakikuyu. My friend, sahau uongozi wa Central Gachagua.
Na atawapoteza.
Sahau Wakikuyu. Na hii nakwambia leo tarehe 15. The only man, my friend, mimi Mlima Kenya, narudia kila siku. Huyu Mungiki Maina Njenga huyu. Huyu Mungiki moja. Ukichukua leo upeleke Rift Valley atakubalika huyu Mungiki Maina Njenga.
Kweli.
Huyu Maina Njenga maana Gachagua kila siku anapiga kelele ni Mungiki. Ukichukua peleke Luo Nyanza atakubalika huyu Maina Njenga. Hakuna mtu atapinga Maina Njenga.
Ako na sei.
Chukua huyu Maina Njenga moja. Enda maandamano pamoja naye. Peleka Mombasa atakubalika kama Maina Njenga.
Si mtu wa kukimbia.
Chukua hii Maina Njenga moja, peleka Western Region, Maina Njenga akakubalika. Gachagua atakubalika wapi?
Hakuna.
Wapi Gachagua atakubalika?
Ukabila mingi
Gachagua ametukana kila mtu na ukabila mingi.
na ukabila
Gachagua akisimama Central, akisimama Central, akisimama Central Gema. Central, kwani Uhuru Kenyatta kuwa Mkikuyu halisi? Anauliza Uhuru Kenyatta kuwa Mkikuyu? Uhuru Kenyatta akisimama hawezi zungumza mambo ya Gema. So Gachagua anajaribu kugawanya Wakikuyu na kabila zingine. Yeye akimunga Gema, my friend, hakuna mahali Gema inaweza ongoza Kenya.
ilisabu
Kila mtu anataka mwenzake ndio tusonge mbele. Ndio anasema kwamba chama ya Gachagua hii ni chama ya cha baba na cha mama. Hizo ni chama ya mchezo. My friend, sasa sisi na akili zetu tunafuata Gachagua, tunaenda naye wapi? Ni nini Gachagua anaenda kutuambia? Kama Wakikuyu wenzake ndiye hawezi kumkubali. Na hii nataka niambie wale ambao wanafikiri Gachagua, chukueni Gachagua mweke kwa ballot. Ama chukueni Gachagua akuwe running mate ya mtu. Anaanguka saa 12. Nimesikia anasema oh, Ruto one term. Hata mimi najua Ruto one term. Basi Gachagua hawezi peleka Ruto one term. Ni nani atampigia kura? Hiyo ni swali anafaa kujiuliza.
na nani amjui?
Nani anafaa kumpigia kura? Siasa sio ukabila. Hata kama kuna ukabila weka chini.
Cheza ndo cheza chini.
Weka chini ndio watu wasikujue wewe ni mtu kabila. Uhuru Kenyatta alikuwa Mkikuyu na walishikana na jamii ya Kalenjin na akaongoza miaka 10 na jamii zingine kidogo kidogo. Kwani Uhuru Kenyatta hakujua kwamba yeye ni Mkikuyu? Kwa nini hakuwa anasimama chama sisi wa Kikuyu? Sisi Gema. So Gachagua anataka kugawanya Wakikuyu na jamii fulani. My friend, Kenya ni kubwa kushinda Central. So kama Gachagua anataka uhusiano, kwanza nyenyekee. Hizo mambo ya chama vunje, atafute Uhuru Kenyatta na Maina Njenga. Akae nao chini. Kama anataka kuongoza Central. Mimi ni Central najua viongozi wawili. Mheshimiwa Bishop Maina Njenga na Mheshimiwa former President Babangu Uhuru Kenyatta. Wao ni watu ambao clean man. Leo chukua Maina Njenga, peleka mahali popote. Maina Njenga kila mtu akubali. Enda hata kwa kambi ya Maina Njenga. Kila kabila imezunguka Maina Njenga, si jamii moja. Kwa Maina Njenga ukienda watu wanazungumza Kiswahili.
Ana kabila.
Si jamii moja. Kwa sababu Maina Njenga anajua kwamba uongozi unataka kila kabila uvurute karibu na wewe. Ndio maana nasema watu wao watu wanapiga. My friend, Uhuru akiretire, the only man atachukua atake over Uhuru Kenyatta ni Maina Njenga.
Yes.
Anajua sababu ya Mkikuyu na anajua culture ya Mkikuyu, si mtu ya kupayuka na si mtu ya kutoa siri. Gachagua utafanya naye deal kesho atoe nje. Si hivyo ndio anasumbua Gachagua. Unaongelesha hivi, akifika pale anatoa siri nje.
Si mwenye siasa, huyu
Gachagua si mwanasiasa unaweza fanya naye deal. Si mwanasiasa.
si mwanasiasa.
Mwanasiasa ni Uhuru Kenyatta. Sometimes unacheka. Si lazima ujibishane na kila mtu. Angalia Maina Njenga saa zingine hata akikimbizwa anaingia chini, anatulia tu. Uhuru Kenyatta watu walikuwa wanamtukana, anacheka tu. Hata Gachagua amemtukana mara ngapi? Hakujibu Gachagua. Alinyamaza tu kwa sababu anajua hii ni politics. My friend, politics iko na kiwango. But ile kiwango Gachagua alidharau Mama Ngina na Gachagua akadharau Uhuru Kenyatta. My friend, we will make sure Central tutadhulumu Gachagua jinsi inatakikana.
Tutadhulumu. Hii sitaki wadanganye. Kama Maina Njenga bado wako hai na Uhuru Kenyatta bado anapumua, lazima Gachagua atii amri, ajue ya kwamba alikosea watu ambao wako na heshima taifa la Kenya. Uhuru Kenyatta sasa akijitokeza kila mtu anapiga nduru, si kabila yake, kabila zote. Kwani Saidi Gachagua amejua Uhuru Kenyatta ni mzuri? Huwezi dhalilisha Mama Ngina kama mtoto mdogo, unadhalilisha Uhuru Kenyatta kama mtoto mbele ya taifa, hadi siku ambapo unapewa uongozi mbele ya marais, bado unadhalilisha tu Uhuru Kenyatta. Ba hauna aibu, then una expect sasa sisi umetolewa sasa tutulie, tukuje tukuunge mkono. My friend, nataka nikwambie vitu ni tofauti kwa ground. Ruto anaenda nyumbani, but Gachagua hawezi kutupanga. Hiyo tunajua. Ruto anaenda nyumbani, but Gachagua hawezi kutupanga. Mtu ambaye atatupanga hii Kenya saa hii ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na tuko nyuma yake kwa sababu Uhuru Kenyatta hana ukabila. Uhuru Kenyatta ana accommodate kila mtu. During Gachagua hii moja, saa hii umeona kina nani yako hiyo chama yako ambaye anasema? Nani yako hiyo chama? Nani ambaye anaweza nitajie kiongozi ambaye wako? Ni nani? Mimi nataka kuambia jamii wa Kikuyu 2027 tukitengeneza serikali na jamii zingine, jamii ya Baguzi, Waluya na kadhalika na Wakamba wote pamoja, tuchague viongozi. Na swa 2027 mimi nataka kuambia Wakikuyu, mleteni Muthoni wa Muchomba kama deputy president. Mama ambaye amekubalika, mama ambaye ana tatizo na mtu, mama ambaye anazungumza tatizo la Mkenya, mama ambaye anazungumza tatizo la wananchi, si mtu kama Gachagua ambaye anapayuka akiona pesa anasahau wananchi. Gachagua aliruka Wakikuyu during financial bill kwa sababu walikuwa na agenda fiche ndani ya hiyo financial bill. Muthoni wa Muchomba ndio Mkikuyu alisimbaki na watu wa Kikuyu akipinga financial hadi dakika mwisho hadi saa hii. So nataka kuambia watu wa Central, leteni Muthoni wa Muchomba wakae chini na Fred Matiang'i, wakae chini na Mheshimiwa George Natembeya, wakae chini na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wapange mikakati jinsi tunatengeneza serikali. Serikali ya Gachagua hakuna mahali tunaenda nayo. Afadhali Ruto amalize miaka 10.
Ndio. Yes.
Kama inabidi Gachagua ndio panga, afadhali Ruto aende 10. Ndio tupangane kule mbele na wengine wapya. Bwana Gachagua ni mkabila.
Kabila hiyo serious.
Mkabila mkubwa sana. Mtu ambaye anahangaisha Maina Njenga for no reason, kwa sababu Maina Njenga alikuwa anafanya rally Central. Sitawahi sahau tarehe 30 mwezi wa Disemba 2023, hatutasahau ndugu yangu. Yale Gachagua alifanya Nyeri, akafanyia watu wa Kikuyu wenzake, akashika akaweka kwa cell zaidi ya 200 vijana.
Hana huruma.
Kwa sababu gani? Ati wao ni vijana wa Maina Njenga. Ati wao wanataka kuwa kingpin. Angalia vitu Gachagua alikuwa anakimbizana naye. Unachukua vijana wenzenu ambao wanazungumza lugha moja, ati kama kitambulisho inasoma Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Nakuru, Nairobi, wewe unashikwa na wewe ni Mkikuyu. Kwa sababu Gachagua nini? Hataki mkutano ambao Maina Njenga alikuwa anaweka wapi? Kule Nyeri. My friend, Gachagua saa hii wewe ni mwananchi kama sisi. Kwa sababu sasa tunataka kukupanga Central. Uamue tafuta Uhuru Kenyatta na Maina Njenga. Na kama utatafuta Central itakuwa ndogo kwako. Nimeona leo umekuwa na ujinga, ati unatoa bunduki unapiga. My friend, hiyo huwezi tishia Maina Njenga. Hizo ni kipindi. Hizo ni kipindi ambazo sisi kama watu wa Maina Njenga huwezi tishiwa sisi.
Ushagunduliwa hiyo.
Ati watu kidogo umeshatoa bunduki unapiga. My friend, si hizo ni vitu nani?
Zilipita na wakati hizo.
Utazijua naye Maina Njenga? Ndovu, utazua na ndovu na bunduki. My friend, Central inapangwa na Uhuru Kenyatta Muigai na ndugu yake mdogo, mtu wa mkono, Bishop Maina Njenga. Hao ndio ndume Central. My friend, Central inaenda kukua ndogo. Usimelonji chama. Tunataka kuona vile wanakimbia na chama yako. Lockdown itataka kuanza. Hadi uende upige magoti kwa Uhuru Kenyatta, utafute Maina uongeleshe.
Nafikiri ku maintain chama ni rahisi.
My friend, Gachagua ataweza kuunganisha kabila zote. Uhuru Kenyatta ameleta nani? Ameleta Matiang'i. Uhuru Kenyatta analeta nani? Analeta kina Eugene Wamalwa. Kwa sababu anajua siasa ama kuongoza taifa la Kenya sio jamii moja. Tunatakina jamii zote. But Gachagua akiamka asubuhi gema. Jioni gema. Saa 7 gema. So hii gema moja, hii gema itatusaidia na wapi? Hiyo ndio swali tunauliza. Tukue normal like Uhuru Kenyatta alikuwa. Uhuru Kenyatta alikuwa na kila mtu kwa kambi yake.
Na Uhuru Kenyatta ni Ogema.
Yeah, huyo ndio gema.
Hiyo ni game real.
Si ati wewe ukiamka tu gema. Bana gema, Uhuru Kenyatta alirisk maisha yake 2007. Kwa sababu nani? Anarisia maisha ya gema. Gachagua amesaidia Mkikuyu wapi?
Kuna
During Uhuru Kenyatta kuna nyumba imebomolewa hii Nairobi. During Gachagua nyumba zote zimebomolewa Nairobi mzima.
Hakuna, nikataa. Akiona hivi.
Na wanabomoa na serikali yao. Sasa anataka kutudanganya ati ni my friend. Hauko uhusiano wako na Wakikuyu iko.
Ati
Wacha kudanganya sisi.
Kwende huko.
akisatolewa ndiye anapiga
Lakini
Wacha kudanganya sisi.
mdomo.
acha mimi niongee pia.
Mbona hukusema mapema?
Wacha kudanganya sisi.
Mbona hukulalamika?
Si uongo, Gachagua yako right.
Wacha kudanganya sisi.
Kuna
Wacha kudanganya sisi kabisa. Tunataka haki ya kila kabila zote, aswa jamii ya Gema wanafaa kuheshimika. But Gachagua anataka kuweka Wakikuyu wapigane na watu wengine. Yenye hatutakubali. Hatutakubali. Tunataka kila Mkenya aishi vizuri. Kila kabila pendane. But Gachagua akiamka asubuhi ati Nairobi itakuongozwa. Gema sio Nairobi Gachagua. Wacha kukosanisha Wakikuyu na jamii zingine. Tunahitaji Wakikuyu zaidi. But wewe unataka kupiganisha watu. My friend, heshimu watu wengine Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Wacha kujifanya. Hii Kenya tunatambua Uhuru Kenyatta.
ni sababu ya chama hii amezindua leo.
Hii Kenya, hii chama ndogo, hii chama ya kahawa na mandazi ni chama ambayo tunaambiwa. Bana wewe una pesa ya kurun chama Gachagua. Ngoja Uhuru Kenyatta atalaunch chama Jubilee. Ndio uone wanaume Central wakikuja wote wakizungumza nyuma ya Uhuru Kenyatta. Wewe ndio umepoteza Wakikuyu, Wakikuyu sana wanaumia kwa sababu Gachagua. Tamaa mingi.
Kuna mwenye anangojwa
Ulidanganywa, tamaa mingi. Ukakaa mwaka mbili wakakutoa. My friend, mimi nataka nikuambie jinsi ulidhalilishwa Uhuru Kenyatta. The same same way, rudi kwa Uhuru Kenyatta, piga magoti, funja hiyo hoteli yako ambayo umefungua leo, ingia kwa Uhuru Kenyatta.
na mwende kwa
Hizo ni hoteli ya kahawa na mandazi. Fuata Uhuru Kenyatta, enda uulize kwa nini umekuwa rais miaka 10. Michuki, kwani Michuki alikuwa mjinga? Akisema kwamba mtu yote ambaye atafuata Uhuru Kenyatta huyo atapotea. The same same way unaona. Gachagua si amekuwa, watu wamepotea. Lazima tu respect Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai kwa sababu Uhuru Kenyatta ndiyo kiongozi ambaye anapigania vijana. Lazima tu respect Uhuru Kenyatta kwa sababu Uhuru Kenyatta anajali masuala ya vijana. My friend, lazima tuheshimiane kidogo tu bwana. Lazima tuheshimiane. Hii Kenya Uhuru Kenyatta ukipeleka mahali pote, sasa hata Uhuru Kenyatta ashuke hapa, utaona jinsi watu wanapiga nduru. Uhuru, Uhuru, Uhuru. Gachagua ukipeleka nani atapiga kelele? Hakuna. Uhuru Kenyatta hakudhulumu vijana, hakudhulumu kabila yoyote. Badiru Gachagua anasema oh, nyinyi ni watu wa maandamano, sijui nyinyi hamuna share. Uhuru, kwani Uhuru Kenyatta alikuwa mjinga kiasi gani? We must respect Uhuru Kenyatta, mtoto wa Mama Ngina. Central kiongozi ni moja. Hakunanga mahali boma njogoo na kuwa mbili. Jogoo ni moja wa Milima Kenya. During Uhuru Kenyatta ataamua, tutaamua.
Huyu jamaa amelipwa na nani?
Jogoo haiwezi kuwa mbili.
Kuja ukakunywa soda pale.
Na lazima respect Uhuru Kenyatta. My friend, huwezi kutupimia bangi. Only kiongozi ambaye tunaheshimu hii Central.
Lakini pia Gachagua amezaliwa na mwanamke.
My friend, sisi hatuwezi kutupanga. Sisi tunapangwa na mtoto wa Mama Ngina, mtoto ambaye anakubalika na kabila zote, ambaye anajua Mkikuyu ni muhimu kwa wengine. Si mtu anatuambia Gema, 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 Gema. Hata sasa tukisema Gema asimame, si Gema hata ishinda kura. So unamaanisha unatenga Wakikuyu na kabila fulani. So wewe unatakia Wakikuyu waumie kwa manufaa yako binafsi. Wewe unataka Wakikuyu wachukiwe kwa sababu mambo yako ya Gema. Tunatakiana kila mtu. Ukisema kura ya Gema, huwezi chagua president. Ndio maana Uhuru Kenyatta ananyenyekea. Na Uhuru Kenyatta anasema kwa it is high time to pay president kabila nyingine, si Kalenjin na Kikuyu. Na hiyo ndio maoni ya Uhuru Kenyatta. Na hapo ndio tunasimamia kwa sababu Uhuru Kenyatta anajua ya kwamba yale ambayo tunataka. So vijana lazima tu respect mtoto wa Mama Ngina. Uhuru Kenyatta ndio kingpin na ndio jogoo Milima Kenya. Gachagua, lockdown inakuja kwako.
Na bado ndio kingpin wa Kenya.